Watengeneza watoto wale wayalinde na kuyaenzi. Tunaelewana vizuri eh? Na mwalimu, mimi naomba sana, naomba uniandalie kikao cha wanafunzi peke yao, wanafunzi wa form 1, form 2 na form 4. Mimi nitakuja kuzungumza nao hapa. Leo tunazungumza na wazazi, lakini sisi jitihada zetu zote, mwisho wa siku sisi hatuingii madarasani. Wanaoingia madarasani ni watoto wetu, ni lazima tuzungumze nao, tuwaelimishe, waelewe kwamba jukumu lao wao ni kusoma, sisi jukumu letu ni kutengeneza mazingira ya wao kusoma, lakini jukumu la kusoma sio letu sisi, ni la kwao wao. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mwalimu, naamini maelekezo yangu hayo tutakwenda kuyazingatia. Lakini mwalimu katika ripoti yake amesema wapo wadau wamejitolea desktop na wapo wadau wamejitolea laptop na mfumo umefungwa. Makofi mengi kwa mwalimu mkuu. Ndugu wazazi, nakwambieni hizi sio fedha za serikali. Fedha hizi, hivyo vitu vimetolewa na wadau. Na ukizungumza mdau, maana yake ni rafiki yako. Tumeelewana vizuri eh? Ukizungumza mdau, maana yake ni rafiki yako, mtu amekwenda, umemshawishi, ameshawishika, akakubali kufanya jambo hilo. Laptop 20 sio pesa ndogo. Walimu hawa wangekuwa na tamaa, wangezimeza tu, wangechukua laptop zao tano, wangeweka pale, jambo limekwisha. Lakini wameleta ili shule yetu iwe ya kisasa. Sasa hatuwezi kuwa wa kisasa afu tunaishi kizamani. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuwaunge mkono walimu wetu ili watoto wetu waweze kupata mazingira bora ya kusoma. Na ukienda ukapekua shule za kata, mimi nakwambia unaweza ukakuta shule za kata hakuna hata shule ambayo ina laptop mbili mbili tu, hizo 20 ni nyingi. Kwa hiyo hii kazi sio ya kubezwa. Na mwalimu, nyinyi walimu, Mwenyezi Mungu atawalipa sawasawa na mnavyotutendea. Lakini la mwisho sasa, tuende kwenye mikakati ambayo walimu na timu yake imekaa ikaona yailete kwetu, na mikakati yenyewe sio mingi sana, ipo kama 10 hivi, na mimi nataka tukubaliane mmoja baada ya mwingine, na kama kuna mtu ataona jambo hili usiende kusemea pembeni. Na mimi huwa na siku zote nazungumza, mnapokubaliana kwenye kikao ukaja pembeni kuja kusema, hayo ni majungu ambayo sisi sasa hatupaswi kuyafanya. Ukiona una mawazo yako tofauti yawasilishe, na ndo maana ya kikao. Na tunapokubaliana hapa, wako wazazi wenzetu wengine hawajaja. Sasa kuto kufika kwao hakusababishi maamuzi ambayo tutakuwa tumekubaliana hapa, wao wakaja wakayabadilisha. Maana kumekuwa kuna tabia na mienendo, watu hawaji kwenye vikao, watu wanakubaliana, wanaamua, kwenye kutekeleza wanaanza kulalamika, kikao mimi sikwenda. Kwa sababu kuja kwenye kikao, faida ya kutokuja kwenye kikao maanake watu wanakuamulia. Tumeelewana vizuri eh? Haya, walimu wamependekeza kuwe na remedial. Remedial ni lugha ambayo walimu wanaitumia sana sasa hivi, lakini mimi kwa tafsiri yangu ni tuition. Tumeelewana vizuri eh? Tuition hiyo inaanza saa 1 asubuhi, saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 1:30. Tumeelewana vizuri eh? Watoto wanaingia darasani wanakwenda kusoma masomo kwa muda ule wa kawaida, lakini wakitoka wanapumzika kidogo saa 9:40 mpaka saa 11:30 wanakuwa wamemaliza kazi ya siku ya kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo jioni watoto wanaruhusiwa kwenda nyumbani, na kila mwanafunzi kwa kila siku achangie gharama ya shilingi 500. 500 hiyo atasoma asubuhi, atasoma na yale masaa ya jioni. Kwa mimi ni waombe wazazi wenzangu, ukimchukua mtoto wako ukampeleka tuition maeneo mengine unalipa zaidi ya shilingi 30,000 kwa mwezi. Kwa mimi nawaomba sana, Tukubaliane na hoja hii ya walimu hawa ya shilingi 500. Kama kuna mtu ana hoja nyingine, basi aiwasilishe ili tulichakate, mwisho wa siku tushauriane katika njia ambayo na misingi ambayo tunaiona iko sawa sawa.